Mkataba huo wa miaka miwili umefikiwa kutokana na uzoefu wa miaka mingi wa nchi ya Uswizi katika utafiti wa maradhi mbalimbali na kwamba utasaidia kwa kiasi kikubwa kuimarika kwa huduma za afya hapa Zanzibar. Katibu Mkuu Wizara ya Afya Bi Asha Ali Abdalla na Dr. Nathan Nolure ambaye ni mkuu wa kanda ya Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika kwa kampuni ya Novartis walisaini mkataba huo, ambapo naibu waziri wa afya Mheshimiwa Harus Saidi Suleiman ameelezea matarajio yake.
Programu hii zimekuwa zikiendelea katika nchi mbalimbali kwa kutoa taarifa za kila wiki za dawa na vipimo vya malaria, 4X, RTD, SP, quinine, artesunate na vyandarua. Ukusanyaji wa taarifa za kila mwezi za wagonjwa wanaoonwa katika vituo vya afya inayojumuisha wagonjwa walioonwa na waliopimwa na kuonwa na vimelea vya malaria, pia na wagonjwa waliotibiwa na dawa maalum za malaria.
Akizungumza, Dr. Nathan Nolure amesema kupitia matumizi ya mtandao, huduma ya afya na upatikanaji wa dawa kwa wakati utaweza kuimarika.
Okay, shida kubwa sana kwa mgonjwa ni kama mgonjwa amepitia kwa clinic, ameenda muona daktari, amefanyiwa lab tests, amepimwa na nurse, alafu mwisho anaenda kwa pharmacy anaambiwa dawa hamna. Hiyo ni pigo kubwa sana kwa mgonjwa, maana yake huwa na matumaini akienda katika hospitali ataondoka na pakiti moja ya dawa. Sasa akifika pale pharmacy na hana dawa, mgonjwa anakufa moyo. Unamwandikia prescription aende atafute dawa katika pharmacy ambayo labda ni expensive, bei ghali. Mara nyingi wagonjwa hawa hawapati hizo madawa.
Mkurugenzi tawala za mikoa na serikali za mitaa ndugu Khalidi Abdalla Omar amesema mradi huo umelenga kuimarisha afya za wananchi kwa ufanisi mkubwa.
Sisi tumefarijika sana kwa sababu ni mradi ambao unalenga kuimarisha upatikanaji wa dawa kwa wakati na pahali sahihi na dawa ambazo ziko katika kiwango kizuri.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.